Watu wamedai kuwa hawajapokea jumbe za kuwajulisha tarehe ya dozi ya pili hata baada ya kuchanjwa. Lakini haswa wapo waliotumiwa jumbe za kuwapongeza kwa kuchanjwa ikiwa bado hawajapewa dozi ya kwanza. Ibrahim Karanja na taarifa hiyo kutoka kaunti ya Nakuru.
Hii ni yangu ni 412.
Joseph Abuti na Samuel Chege ni miongoni mwa waliopokea ujumbe mfupi uliowapongeza kwa kupokea dozi ya kwanza ya chanjo ya Oxford AstraZeneca na hata kuwapa tarehe ya kupokea dozi ya pili. Kinaya ni kwamba wawili hawa bado hawajachanjwa.
Hatujafikiwa. Jana ndio tulikuwa tudungwe, hakuna mtu, hatukudungwa, tulienda hivyo.
Mlikuwa mmetuambia mtatupigia simu. How come again tunasema tumedungwa na tujadungwa?
Tulikutana nao walipokuwa wamekwenda kutafuta majibu katika hospitali ya Nakuru Specialists ya jinsi majina yao yaliingia kwenye rekodi za waliochanjwa.
Naona kama kuna ujanja fulani unaendelea. Hii ni Kenya baba. Tumeanza kuogopa.
Wazee hawa wawili walikuwa miongoni mwa zaidi ya watu 400 walio na zaidi ya umri wa miaka 58 waliojitokeza kuchanjwa pindi serikali ilipowapa nafasi hiyo. Ila ni dozi 120 pekee zilizokuwa hospitalini humu.
The government has assured us that today or tomorrow the vaccine will be dispatched to the facilities, and we'll be happy to now to restart or continue vaccinating our people.
Kisa hiki cha Joseph na Samuel kikiweka wazi baadhi ya changamoto haswa za kiteknolojia zinazoikumba shughuli ya kutoa chanjo,
But I don't think it's something to panic about. I think it's just an error with the messages.
huku baadhi ya kaunti zikitangaza kukamilisha mgao wao wa kwanza wa chanjo hiyo. Pia wapo waliochanjwa tayari ilhali hawajapokea ujumbe kuhusu tarehe ya dozi yao ya pili.
Sasa si tayari record zangu ziko, nimedungwa. Nikienda mahali pengine si nitakosa.
We do have manual ways of correcting that, and once the people come back here, once we get the vaccine, then we shall be able to correct that issue and give them the vaccine.
Ibrahim.
Na juhudi za kuwa na muungano wa vyama vya kisiasa vyenye asili ya pwani zinaendelea kupunguza kasi wakati siasa za uchaguzi mkuu ujao zinarindima. Baadhi ya vyama vimeibua masharti makali.